Wakazi wa mitaa ya Magema na Nyamalembo wilayani Geita wamelalamikia tangazo lililotolewa na kampuni ya mgodi wa dhahabu wa Geita kuwataka wananchi waliokuwa ndani ya leseni ya uchimbaji madini wa kampuni hiyo kuacha shughuli zao za uchimbaji, uchenjuaji na ukataji wa miti kwa hiari yao kabla ya siku 14 tangu kutolewa kwa tangazo hilo. Wakazi hao wametoa malalamiko hayo baada ya mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi kufanya ziara katika eneo hilo. Tujiunge na Nazareth Ndekia kwa taarifa kamili.
Wakazi wa maeneo haya wametakiwa kutofanya shughuli zozote zile za maendeleo bila kibali kutoka kwa kampuni hiyo ya GGM yenye leseni ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGM iliyotolewa na Wizara ya Nishati na Madini ya mwaka 1999. Wakazi wa eneo hili wakatoa ya moyoni.
Kwa kuwa GGM wenyewe wamekubali kwamba waliwakuta wananchi wengine wakifanya shughuli zao kama za kilimo, ufugaji na kadhalika, ni kwa nini matangazo yao ya mabango yalikuja yakawahusu hata wananchi wanaolima kuwasitishia shughuli zao kwamba wasijenge nyumba, wasifuge, wasipande miti, kama wanafahamu kwamba kazi zao ni za underground?
Unapoambia mgodi, jamani, kama kuna uwezekano tuondoeni, hatuna mpango wa kuondoa watu.
Kaimu meneja mahusiano kutoka GGM Judith Karangi akalitolea ufafanuzi suala hilo.
Kazi yoyote aliyeko pale anayemiliki umiliki wa ardhi akihitaji kutengeneza makazi yoyote ya kudumu kwa mujibu wa sheria anatakiwa awasiliane na mwekezaji wa leseni. Labda tu niseme hivyo kwa kifupi kwamba hauzuiliwi kuishi hapa, hauzuiliwi kulima, lakini ni kwa sababu ya mahusiano ambayo yanakuwepo. Kitu ambacho mnakiomba na nilichokiona mimi kina mantiki kubwa kwamba mmempatia Mheshimiwa mkuu wa wilaya mahitaji ya msingi ambayo yanashindwa kufanyika kutokana na ninyi kuto kumiliki hati. Sasa haya yabaki kuwa kati ya mwekezaji na serikali kujadili na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukalipeleka hili jambo mbele.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi kupitia kikao cha madiwani la halmashauri ya mji Geita na maafisa wa halmashauri hiyo aliyoitisha leo amewaita uongozi wa GGM ofisini kwake Jumanne wiki ijayo kumaliza mzozo huo.
Kama hutaki wao wawe na udokozi dokozi, wape haki zao wahame. Kwa hiyo mimi nakutana nao Jumanne na waambia waamue moja. Kama wanawapa nageuka sasa. Kama hawawapi fidia kuondoka katika maeneo yale, maana yake wataendelea kuwepo na shughuli za ukulima wataendelea na shughuli hizo za nani za ufugaji na wataendelea uchimbaji mdogo mdogo.
Wakazi hao wametakiwa kuondoka siku 14 baada ya tangazo kutolewa tarehe 8 Novemba mwaka huu. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.